Yes, Wiper will form an alliance with Rigathi Gachagua. Will form a big alliance which will win 50 plus 1 round one.
What's up and welcome back to my YouTube channel. Hope you are all doing amazing. So huyo hapo ni Senator of Makueni Dan Maanzo, na hapo ameweza kuthibitisha that Kalonzo Musyoka, who is the leader of Wiper Democratic Movement, will form a coalition with impeached Deputy President Rigathi Gachagua, who is a big heavyweight when it comes to our Kenyan politics, sana sana pale Mount Kenya region. Na many Kenyans wamekuwa wakispeculate that Kalonzo Musyoka might join efforts with Rigathi Gachagua, but now tuko na proof from Dan Maanzo that Kalonzo will form a coalition with Rigathi Gachagua, then after that wataweza kusimama come 2027, na hii itakuwa ni a very big win to Stephen Kalonzo Musyoka, who will be vying for this top seat, na atakuwa ni the biggest challenger over a President William Ruto. Na umesikia pia Dan Maanzo amesema that wata make sure wamewin 50 plus 1 hiyo 2027, because tumeona that many Kenyans are in support of Kalonzo Musyoka, though kuko na other leaders wenye wamesema that watakuwa pia kwa ballot come 2027. So kwanza acha tusikie Dan Maanzo akielezea hii coalition yao na Rigathi Gachagua.
Are going to form an alliance with Rigathi Gachagua?
Yes, Wiper will form an alliance with Rigathi Gachagua. Will form a big alliance which will win 50 plus 1 round one.
What does that mean for your dealings with ODM and Azimio? Because the Secretary General seems surprised.
You see,
I think he thought you were still with him.
No, no, no. ODM and Wiper today are in a coalition. We are in Azimio coalition. It's not been, you know, Azimio has not been killed. But what happened? ODM decided to save the country. When Ruto
Yeah, now that is Dan Maanzo, the senator of Makueni. Na umesikia that amesema Wiper will form a coalition with Rigathi Gachagua, na pia tumeona that hapo nyuma Rigathi Gachagua aliweza kusuggest that atakuwa na his own a political party, na tunangojea sana tuone kama Rigathi Gachagua ataform his own political party so that ataweza ku manage ku campaign ama ku fight when it comes to these political arenas. Now tuliona that Rigathi Gachagua one disadvantage yenye alikuwa nayo after kujoin William Ruto ni that hakuwa na political party yake. That's why it was very hard for him to fight back during hiyo impeachment, but sahii amesema ataweza ku form his own political party, na hii political party yenye ataweza kuform with other leaders wenye wanamsupport pale Mount Kenya region, ndo sasa watakuja wa form e coalition with Stephen Kalonzo Musyoka, na this will be a very big advantage to Stephen Kalonzo Musyoka come 2027, because atakuwa na ile support ya pale Mount Kenya region, because tumeona that amekuwa akimove around the Mount Kenya region na anataka sana hizo votes, na this will be a very very big win to Stephen Kalonzo kama hii coalition itakuwa formed.
Former Vice President, we are your friends. Mimi nimeketishwa chini na wazee. And you have seen my politics for the last one year has changed. I don't attack anybody. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu, and you know, by the way, you are our cousin. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania, tutatafutana polepole. We have hata former prime minister tumekuwa na yeye South Africa. Nimechukua muda pia kumwombea kura huko kwa marais. Pia yeye apate nafasi, akipata tunamwombea Mwenyezi Mungu afanye nini? Apate. This region we used to go to an election with an enemy. We have decided that we have no enemy. Sisi tutafute urafiki na kila mtu na kila Mkenya, na hivyo ndivyo tutakaa. Tutaungana sisi, tukiungana tunaendelea kutafuta marafiki, kukaa na Wakenya wengine. And also taking into consideration that our people are everywhere in the country. Wako Mombasa, wako Malaba, wako kila pahali. Sisi tutafute marafiki katika Kenya nzima. And that is part of uniting Kenya. And that is why we are seeking friendship from everybody. Nataka kuuliza viongozi wetu, msiingilie kiongozi wengine wowote kutoka area zingine. Wacha tutafute marafiki.
Wacha tuzoeane, wacha tukae pamoja kama Wakenya, kwa sababu tukikaa namna hiyo tutakaa vile Mungu anataka.